Tulikuwa tunalalamika sana wananchi tunaotoka huko Pemba miaka mingi nyuma huko. Tulikuwa tunasema Pemba hakuna maendeleo, si ndivyo jamani? Kwamba Pemba hakuna maendeleo. Leo je? Alhamdulillah, kila unachokiona tunakifanya Unguja, basi na plani hicho kitu kinafanyika Pemba. Vitu vingi alhamdulillah. Leo vijana wetu wadogo wa Kipemba wanaokaa mashamba Kiwani huko, Micheweni, Kojani, wanasoma kwenye shule za ghorofa alhamdulillah. Sisi kwenye umri wetu ule wakati tunasoma hatukupata hayo. Lakini leo kijana wa darasa la 3 au darasa la 4 anasoma, anajifunza kompyuta. Dr. Mwinyi amefacilitate kila kitu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuombea. Sasa siku zote tunaambiwa aljazaa'ul ihsanu illa ihsan. Yaani mtu akikufanyia mema unatakiwa umlipe mema. Kama huna la kumlipa, hadithi imesema umuombe dua. Sasa sisi kwa kweli rais wetu ametufanyia mambo makubwa na anaendelea, hatujasimama. Nafahamu nyinyi Pemba hapa ilikuwa kila kitu, hata bei za vyakula ghali. Leo mimi kila siku nikiamka nauliza bei za chakula Pemba kiasi gani? Wamo wafanya biashara humo. Haina tofauti na pale Unguja mjini. Haina tofauti. Bei zinafanana kabisa. Na saa nyingine wanakuta huku, saa nyingine ni nafuu zaidi. Na tutaendelea kulifanya hilo kwa sababu tunaelewa mahitaji ya wananchi ni chakula. Na sisi mikakati yetu serikali tunaendelea kupambana na hili jambo ili tuhakikishe bei za vyakula tunaendelea kuzicontrol kwa kadiri tunavyoweza. Nimalizie kwa kuwaomba wafanyabiashara. Amelisema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, lakini sio faida ya biashara. Ni mwezi wa kuchuma thawabu. Kwa hiyo kipindi hichi kisitumike kuwakomoa watu. Na sisi tumetuma timu yetu juzi walikuweko hapa, wameletea taarifa, alhamdulillah. Tuna chakula cha kutosha. Si mwezi wa Ramadhani tu, hata tukimaliza mwezi wa Ramadhani chakula Zanzibar kipo cha kutosha. Kwa hiyo alhamdulillah hatuna changamoto hii, vyakula vyote muhimu vinapatikana, na sisi tutaendelea kulisimamia hili, na kwa kadiri tutakavyoweza tutaona namna gani tunaweza kucontrol hizi bei ili wananchi waendelee kupata unafuu kadiri iwezekanavyo. Ndugu zangu wananchi, niendelee kuwashukuru kwa mara nyingine tena. Mimi nakuombeni Mwenyezi Mungu aturejeshe salama, tuendelee na ibada yetu kwa salama na tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama, baadaye tuendelee na maisha mengine, lakini tupate yale malipo yaliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu. La pili, ndugu zangu waalikwa, kwa sababu nimepata nafasi ya kusimama hapa, niwaombe sana ndugu zangu wa Pemba, tuendelee kudumisha amani tulionayo. Kwa kweli mimi na wenzangu tunaendelea kupata faraja. Pemba hii kwa mara ya kwanza tokea mfumo wa vyama vingi umeingia 92. Nadhani uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi ulikuwa 95. Mimi nilikuwa mwanafunzi Fidel Castro. Mpaka leo haijawahi kumaliza shughuli hizi za uchaguzi Pemba pakawa salama. Lakini mara hii alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawashukuru wananchi wote wa Zanzibar. Kwa kweli ni jambo la kupigiwa mfano. Hili jambo tuliendeleze kwa kipindi chetu chote.